Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na watoto zake Esma pamoja na mume wake ambaye ni Jembe One, au sio? Mara nyingi nilikuwa sijawazungumzia hawa watu Esma pamoja na Jembe One. Lakini Mama Dangote kiukweli anawapenda sana. Anawapenda sana licha ya watu kudai Esma Platnumz bwana anamlea yule jamaa, Esma Platnumz bwana anamtunza yule jamaa, kwamba yule jamaa bwana hana pesa, hana sijui nini. Unajua zile kuna vitu ambavyo watu wanavizungumza havina uhakika sana kivile, lakini ndo hivyo anavikomalia kwelikweli kwamba bwana Esma Platnumz ndo anamgharamikia huyu jamaa, lakini huyu jamaa hana pesa. Ila Mama Dangote anawapenda kwelikweli, anasema alhamdulillah, hilo cheko likawe la milele wanangu, Jembe One pamoja na Esma Platnumz. Esma akaja akasema mashallah mama, yakaja akasema Jembe One akaja akasema inshallah ikawe heri mama. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah, kwa sababu kwamba utukufu wa Mungu uwe juu yao, kwa sababu kwamba Mungu atunze furaha yenu. Yakaja akasema Mungu awasimamie daima. Yakaja akasema vipi mtoto wako Diamond Platnumz mama mkubwa atoa lini? Naona bwana watu pia wanauliza kwamba bwana Mama Dangote ni kweli anaonekana anapenda sana watoto wake waweze kuoa na kuolewa, au sio? So ndo maana huyu hapa sasa anamuuliza kwamba bwana Esma Platnumz umeweza kumuozesha umeweza kumuozesha vipi Diamond Platnumz, yeye atoa lini? Yakaja akasema kumbe mama yako mkubwa huyo na hausemi. Huyu akaja akasema pia kwamba kila laheri kwa waise, kwa sababu kwamba muombe na Zuchu ex, kwamba muombe na Zuchu na Simba, kwamba muombe na Zuchu na Simba mama. So manake huyu anachokimaanisha ni kuwa Mama Dangote pia awatake Zuchu na Simba waweze kuoana. Yakaja akasema pia kwamba mabruk. Yakaja akasema mashallah. Yakaja akasema amin, kwa sababu kwamba amin inshallah. Yakaja akasema kwamba mashallah mashallah. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ndo wanaofuata. Yakaja akasema hii ndoa ikawe heri na ya mwisho mwema kwao. Yakaja akasema kwamba harusi za siku hizi bwana, mjana akiolewa huwa kama mwari kutokana na maokoto hayo. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema dua ya mama ni kinga tosha, kwa sababu kwamba mashallah mashallah ikawe heri kwao inshallah. Yakaja akasema pia kwamba Allah awape subira na uvumilivu pia kuchukuliana, kwamba pia kuchukuliana. Anasema kwamba alhamdulillah, kila mzazi anatamani mtoto wake astirike. Yakaja akasema inshallah, kwa sababu kwamba mashallah, hongera kwao. Au yakaja akasema hongera sana Chima Esma Platnumz. Yakaja akasema kwamba baraka ya mama. Yakaja akasema kwamba amini amini inshallah alhamdulillah, anasema limepita la limeisha salama. Yakaja akasema pia kwamba amina kubwa mzaa chema, dua yako ni kubwa mno. Yakaja akasema pia kwamba piga simu popote ulipo kwa kiboko ya wachawi na mambo mengine yote. Anasema kwamba hutendeka Pastor Elisha Nyingo anakuombea shida yoyote ile baada ya maombi mazito kupitia simu utapokea muujiza wako hapo hapo ulipo, magonjwa sugu, ukimwi na mengineyo, mke mume kurudi mikononi mwako, utajiri, mafanikio makubwa kwa kila hatua utakayoianza. Mungu atakushangaza baada ya maombi mazito. Kila kinachokutesa kitatoweka. Piga simu inatosha, utaombewa hapo hapo ulipo. Okay. So maana yake asifi wanasema kwamba siku za mwisho neno la Mungu litatapakaa mpaka kwenye mabaa, maroji, magesti, sehemu zote za starehe, makasino huko. Wanasema kwamba neno la Mungu litafika ili mtu asije akawepo hata mmoja ambaye atasema sikulisikia neno la Mungu. Ndio maana hata kwenye comment section unakuta watu wanaandika comment mbalimbali kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba andiko linatimilika, kwamba Bwana siku za mwisho Neno la Mungu litatapakaa kila sehemu. Wanasema kwamba mtu yoyote atalisikia na mtu yoyote ataliona na kulisikia, au sio? Yakaja akasema pia kwamba mwanaume sura ngumu kweli kweli, Esma kama ameoa, kama ameolewa na jambazi. Jamani. Mara wanasema kwamba mwanaume hutakiwi kuwa na sura laini. Wengine wanawake ndo kama hawa wanasema eti oh, mwanaume sura ngumu. Sijui do, basi sijui hapo itakuwaje. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hongera sana mama, Mungu amjalie mwanao ndoa ya baraka. Huyu akaja akasema pia kwamba ndoa za mfungo zinaendelea kuishaisha. Huyu akaja akasema pia kwamba wamependeza sana, kwa sababu kwamba kwa dua yako mama kwa watoto ikawe heri, ndoa yao ikawe ya kudumu. Kwa sababu kwamba mwanaume mrefu babu we akampendeza, alafu mweusi, sasa ndo mambo ninayoyapenda. So huyu hapa anasema kwamba mwanaume ni mrefu amempendeza Esma, lakini pia mweusi. Huyu hapa anasema ndo kitu pia ambacho anapenda sana kwa mwanaume, mrefu mweusi, mwembamba na sio mnene. Haya bwana, so ndo hivyo. Nimeamua bwana nipite pita hapa kwa Mama Dangote tuweze kuona bwana vitu gani vile vitatu ambavyo ameweza kuviandika, kwa sababu siku nyingi kweli kweli nilikuwa sijapita huku kwake huko. Mfungo unaendelea kwa mama yetu Mama Dangote. Mfungo inaendelea kwake, hakuna shida kabisa. Na kwenye Insta story hapa naona hapa kuna vitu lakini naona
Wateja wangu jamani, hii nguo jamani ziko chache style hii.
by the way ni matangazo tu. Mama Dangote huu mwezi mtukufu wa Ramadhani naona ameamua kufanya biashara kweli kweli, yeye pamoja na mtoto wake. Subscribe kwa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.